Na barabara kuu ya Garissa kuelekea Nairobi imefunguliwa tena. Ufunguzi huo uliofanywa jana jioni baada ya kufungwa kwa siku 42 baada ya kuharibiwa na mafuriko wakati wa mvua kubwa. Mkuu wa halmashauri ya Kenha Kaskazini Mashariki, Hannington Kindagisa, amesema magari makubwa yataanza sasa kutumia barabara hiyo.
Barabara kwa sababu wenye wanaumia sana ni wamama na watoto, na wengine watoto wetu imebidi wameenda boarding kwa sababu hawezi vuka na boti kila siku. Lakini tumeshukuru leo watoto wetu wataweza kwenda na school bus na stima. Tunaomba kama gari hilo shimo liko hapo likuwa kubwa na leo imewezekana, pia stima ikiwezekana leo irudi.
Ile hasara tumeenda ni mingi, sako yetu haijapata ndururu tangu barabara ikatike. Sasa tumemaliza mwezi mmoja na siku 2. Kwa hivyo tulipata shida sana, mpaka imebidi makondakta wameingia kazi ambao hawajaifanya. Kwa hivyo tumeshukuru sana hii barabara kurudi, na watu wengi walipata shida. Watu wengi wa hapa wanategemea Garissa kufanya kibarua.
Na seneta wa Busia Okiya Omtatah na mwanaharakati Eliud Matindi wamefika mahakamani kupinga